Tukapumzike pale kwenye mti wetu. Tumechoka.
Ndio wanaingia hivyo wazee wa busara, vigelegele na makofi kwao.
Tumechoka. Kazana, kazana. Kazana. Siku ya leo ilikuwa nzuri. Ilikuwa nzuri sana. Mimi niliweza kufua. Niliweza. Mzani kwa pumzika kwenye ule mti wetu. Ulimalizia ule mkeka? Umechoka.
Mimi na Rose. Yaani mwalimu Muna anafoka kwenye mazoezi. Hivi, yani hasa anafoka hivi kupost na nili nyimbo. Sasa imebidi tuongee naye. Kwa sababu Jumapili kama yani kesho Jumapili. Basi tupite huku. Hapa njia fupi kwenda Isakalilo, tupite huku. Bibi zetu, shikamoni. Shikamoo bibi.
Marahaba wajukuu zetu. Marahaba, marahaba.
Asante. Sisi tulikuwa tunapita, tukaona tupite njia ilikuwa ni fupi kwenda Isakalilo. Sasa tukaona bibi tuje tuwasalimie. Tumekuja kuwasalimia,
Asanteni sana wajukuu zetu.
ila tumejikuta tuna maswali kusema ukweli.
Asante.
Kama wiki iliyopita tulikuwa tunaulizana haya maswali, tulikuwa tuna maswali mengi, lakini tulivyoona tunamshukuru Mungu kwa sababu tumekuja kuwauliza.
Karibuni.
Asante bibi. Sisi tulikuwa tuna maswali tunajiuliza kila siku. Eti kwa habari ya dunia nzima kwa saizi kumekuwa na utata mkubwa sana kwa habari ya Mkristo avae nini. Hivi ni kuna mavazi maalum ambayo Mkristo anatakiwa kuvaa au Mkristo avae tu chochote anachojisikia? Eti kwa sababu tunasema Mungu anaangalia moyo, haangalii muonekano wa nje kama mavazi. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie bibi.
Asante mjukuu wangu kwa swali zuri. Mtu ambaye ni mataifa anawajua sana watu waliookoka, wakitenda, wakisema, hata wakivaa. Na uvaacho ndicho ambacho kinakutambulisha. Kwa mfano, katika maisha yetu ya kila siku tunaona maaskari wa barabarani, tunaona madaktari. Sasa sisi tuliookoka tunatakiwa kuvaa mavazi yaliyositirika. Fungua, najua majukuu zangu mmetembea na Biblia. Fungua Timotheo wa kwanza 2 mstari ule wa 9. Ni kweli huu mstari unazungumzia kwa habari ya wanawake, lakini ni wote, watoto, vijana, wamama kwa wababa. Aliyepata asome hapo.
Timotheo wa kwanza 2:9 inasema, vivyo hivyo wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani.
Amina. Kwa hiyo sisi tuliookoka hatuvai chochote, tunavaa mavazi ya kujihifadhi au ya kusitirika. Lakini hata kwenye Biblia Methali 7 ule mstari wa 10 unatambua mpaka mavazi ya kahaba. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ameokoka akivaa vazi la kahaba linatambulika. Kwa hiyo Mungu haangalii tu moyo, Mungu anaangalia pia na mambo ya nje, hata mavazi. Fungua Mathayo 23 mstari ule wa 26. Mathayo 23 mstari ule wa 26.
Mathayo 23 mstari wa 26 unasema, ewe Farisayo kipofu, safisha kwanza ndani ya kikombe, ili nje yake nayo ipate kuwa safi.
Kwa hiyo Mungu, wajukuu zangu, Mungu anaangalia vyote, ndani na nje. Asante.
Nimeelewa bibi, lakini na mimi nina swali. Naomba kuuliza, je, kuna haja gani ya mimi kuhudhuria kanisani au ibadani na kati naweza nikasikiliza mahubiri kwenye televisheni kwa njia ya simu pamoja na kutuma sadaka na kufanyiwa maombi? Kuna haja gani ya mimi kuja kanisani?
Yesu na Maria. Yaani leo ndio mmejipanga na maswali kweli? Eh? Umeuliza kuna haja gani ya kuja ibadani? Kwa hiyo wewe unakaa tu unaangalia televisheni, unafungua tu na simu yako.
Ndiyo bibi.
Lazima uelewe, muelewe wajukuu wangu, ya kwamba kuna zile ishara ambazo zinamuonyesha ya kwamba mtu huyu ameokoka ili uweze kumjua. Kitu cha kwanza ni lazima awe na shauku ya kumtafuta Mungu na pia kutafuta njia zake. Si mnasoma kwenye ile Isaya 58:2? Hivi mnajua inavyosema? Au tu mmepita tu hapa kama kutukutu nani? Mnasomaga kweli Biblia? Mnasomaga Biblia kweli? Kwa hiyo mjue hizo ishara muhimu sana ambazo zinamuonyesha kwanza mtu aliyeokoka ni kwamba lazima awe na shauku ya kutafuta uso wa Mungu, ampende yeye, mwisho mkielewe, atafute njia zake pia. Na jambo lingine la pili ni kwamba mtu huyu ambaye tunajua kwamba kama ameokoka ni lazima kwamba awe na muda binafsi wa maombi. Sio yale ambayo tunatangaziana hapa kama nani, tunasema kila mwisho wa mwezi tunakuwa na maombi ya wiki nzima kama kanisa. Lazima wajukuu zangu muwe nayo muda wa maombi wewe mwenyewe. Na sio unapeleka tu maombi yako eti, unapeleka pia na maombi ya watu wengine unawaombea. Sijui mmenielewa. Hivi waga mnasoma Biblia? Mnasomaga? Hilo pia ni jambo ambalo linamuonyesha mtu kwamba huyu ameokoka. Anakuwa ni mtu msomaji wa Biblia. Sisi hapa si mmetukuta tuko na Biblia. Tunashona na mwisho wa siku tunakaa tunasoma Biblia, tunamtafakari Mungu. Kwa hiyo hiyo ni ishara pia ya kumjua kwamba mtu huyu ameokoka. Na jambo lingine, najua haya yote mnaweza mkayapata huko kwenye television na kwenye TV, si ndio? Naona tu sura zenu zinaonyesha kabisa mnavyofurahi kwamba haya mambo mbona tunayapata huko kwenye matelevisheni na ma TV. Lakini jambo lingine tukumbuke ya kwamba ni ile kwenda ibadani. Lazima mtu ushiriki kwenye ibada eti, sio kwenye matelevisheni. Kwanza umeuliza nini? Nishasahau. Umeuliza nini? Hebu rudia tena.
Bibi, nimeuliza, je, kuna haja gani ya mimi kuhudhuria ibada kama naweza kusikiliza mahubiri kwenye televisheni, kwenye simu, kufanyiwa maombi kupitia simu na kutoa sadaka?
Na kutoa sadaka. Kule si wanatoaga na namba za simu mnarusha.
Ndiyo bibi.
M-Pesa mnarusha kabisa.
Ndiyo.
Uko pale pale umekaa unaangalia TV unarusha.
Ndiyo bibi.
Mnafanya vizuri. Lakini hebu tuende kwenye maandiko. Kwenye ile Kumbukumbu la Torati ile. Hebu tufungue hapo Kumbukumbu la Torati sura ile ya 12 mstari wa 5. Hebu soma hapo tusikie. Nenda kwenye Kumbukumbu la Torati. Si mmesema mmetoka mazoezini kwenye kuimba kwaya. Brother Muna huwa anawaambia msome na Biblia. Huwa anawaambia.
Ndiyo bibi.
Haya basi mfungue Kumbukumbu la Torati tuone. Mnafika hapo au mnaweza zile za kwenye simu. Sura ya 12 mstari wa 5. Msome hapo eti.
Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 5 unasema, lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote apaweke jina lake, maana ni makao yake. Elekezeni nyuso zenu hapo, naye wende huko.
Aha. Sawa sawa, hapo umesoma vizuri. Elekezeni
Uso
nyuso zenu hapo, sio kwenye matelevision na kwenye simu. Ehe. Endelea hapo, anasemaje tena?
6 unasema,
Hapo hapo, elekezeni nyuso zenu hapo, endelea. Endelea hapo.
elekezeni nyuso zenu hapo, nawe wende huko.
Uende huko, si ndio? Na sisi tulisoma eti.
Ndiyo bibi.
Tulisoma, kwa hiyo tunaangaliaga, si ndio bibi? Tunaangaliaga hata Biblia ile ya Kiingereza inasema nini? Anasema to that place you must go. To that place you must, to that place you must, ina maana mahali hapo lazima uende eti. Sio kwenye matelevision. Kwenye matelevision unaweza ukaingia mule, au kwenye simu umefungua simu lako unaweza ukaingia mule.
Hapana bibi.
To that place, pale mahali ambapo Bwana ameweka madhabahu yake, to that place you must go.
Hapana.
Lazima uende hapo.
Lakini hata pia ukimwangalia hata Yesu yeye mwenyewe ambaye ni mfano wetu, tunaona kwenye ile Luka 2 ile. Afu aliwajibu wazazi wake. Si unajua wazazi. Hivi kwa wakati wa saizi tungesema ya kwamba huyu Yesu hana adabu. Aliwaambia kwa nini kunitafuta? Je, haikuandikwa ya kwamba ni lazima niwepo nyumbani mwa baba yangu? Huyo ni Yesu ambaye alisema ni lazima niwepo nyumbani mwa baba yangu. Kwa hiyo si zaidi sisi wajukuu zangu lazima tuwepo nyumbani mwa Bwana. Kwa hiyo lazima kuhudhuria ibada, na sio siku ya Jumapili tu. Ni siku zote, hata siku za katikati unaenda ibadani. Unamwomba Mungu akupe nafasi. Sio wakati unasomaga kuanzia asubuhi mpaka jioni. Lazima Jumatatu unakuja, Jumanne kuna vipindi, Jumatano mnahudhuria ibada, Alhamisi mpaka Ijumaa, Jumamosi mnakuja. Lakini pia tukiangalia wazee wetu na manabii wale waliotutangulia, walisema ni bora kuwepo nyumbani mwa Bwana siku moja ni bora kuliko siku elfu, si ndio? Siku elfu tuko huko tunazurura na makazi yetu, saa nyingine hata hayatupi faida, ni hasara tu. Kwa hiyo ni bora kuwepo nyumbani mwa Bwana. Kwa hiyo ni lazima kwenda ibadani. Tunaona hata ndugu zetu pia waliweza kutunza ule muda wa ibada. Ilifika wakati wanatunza muda wa ibada, ikifika hata saa 9 wanaenda hekaluni. Kwa hiyo walienda, hawakuangalia kwenye simu wala nini. Tunasema wakati ule labda mitandao haikuwepo, lakini walienda. Kwa hiyo tujue kabisa wajukuu zangu ni muhimu sana kuwepo ibadani. Sijui mmenielewa au mnaniangalia tu kiru.
Tumekuelewa? Hapana, tumekuelewa bibi.
Na mi bibi hapo nina swali. Ile sadaka niliyoiandaa siku ya Jumapili kuitoa madhabahuni nikampa yatima au mjane, je, nitakuwa sahihi?
Mjukuu wangu. Rudia tena.
Bibi, ile sadaka niliyoiandaa kuitoa kanisani siku ya Jumapili nikampa yatima au mjane, je, nitakuwa sahihi?
Ni kweli sio sahihi. Kwenye Yakobo 1:27 inasema dini iliyo safi inayompendeza Mungu ni ile tunawatazama wajane na yatima, pale tunatoa msaada, tunafanya matendo ya huruma. Mjukuu wangu, umeelewa? Kwani unaelewa nini maana ya sadaka? Sadaka mjukuu wangu ni matoleo ambayo mwanadamu anatoa mbele ya madhabahu kwa Mungu wake. Ni mahali gani hapo? Kanisani ndio mahali ambapo tunapata madhabahu. Yatima hakuna madhabahu, kwa majani hakuna madhabahu. Kweli nyewe wajukuu wangu, kwa kweli ndio kisasa huo. Jamani.
Alafu bibi, mimi mwenyewe pia nina swali. Yaani sasa hivi tunasikia kwamba kwenye Biblia, lakini pia tunasoma kwamba wazee waliishi kwa busara, walienda kwa busara, Mungu akawatumia na kuwainua. Sasa mimi swali langu nilikuwa nataka kujua, yani hivi kuenenda kwa busara maana yake nini? Kwa sababu yani natamani mwenyewe, yani mwaka 2025 na mimi natamani Mungu aniinue, natamani kwanza niende kwa busara, alafu Mungu aniinue na kunitumia. Kwa mimi hata sielewi yani ile kuenenda kwa busara ni nini? Yani vitu vingi vinachanganya.
Mjukuu wangu kwa kweli umetenda vema na umeuliza ni swali ambalo ni zuri hilo. Lakini kwenye hii madhabahu hii, si unakumbuka ile mwanzo wa mwaka? Hivi mnakumbuka kweli mwanzo wa mwaka tulipewa neno gani vile? Tulipewa neno gani?
Mwaka wa kuinuliwa pamoja na Bwana.
Aha, ni mwaka wa kuinuliwa pamoja na Bwana.
Ndio.
Mnawezekana mnasema tu mwaka wa kuinuliwa pamoja na Bwana, lakini hamjui hata umetoka wapi. Maana nyie vijana wa siku hizi mna mambo mengi kweli kweli. Mnajua umetoka kwenye mstari gani, sura gani?
Ndio.
Hebu mtuambie.
Isaya 52 mstari wa 13 mpaka wa 14.
Aha, hebu tuseme huo mstari wa 13 unasemaje?
Tazama, mtumishi wangu atatenda kwa busara, atatukuzwa na kuinuliwa juu, naye atakuwa juu sana.
Aha, kwa hiyo pale tunaona ya kwamba kuna hilo neno la kutenda kwa busara. Na wewe umeuliza unataka mwaka huu ili uweze kuinuliwa sana na Bwana. Hebu tuangalie ile Mithali 27:12 inasema nini kwa masuala ya busara. Mithali 27 ule mstari wa 12.
Mwenye busara huyaona mabaya na kuyaficha na kujificha, bali mjinga huendelea mbele wakaumia
Kwa hiyo inatuambia ya kwamba mwenye busara huyaona mabaya na kufanya nini?
na kujificha.
Na kujificha. Kwa hiyo kumbe mwaka huu Mungu ametupa neema ya kwamba tutayaona hayo mabaya alafu tutafanya nini? Tutajificha. Kwa hiyo tutakapofanya hivyo ndio tutajikuta ya kwamba Sisi tunaweza kutukuzwa, watu wanaweza kutusifia, pia hata Mungu mwenyewe ataweza kufanya nini? Kuweza kutuinua juu. Kwa hiyo kumbe busara ni kwamba huwa inatuzuia kusema yale mambo ambayo yasiyofaa na pia kutenda yale mambo ambayo yasiyofaa. Na pia kwa busara huwa inajaribu kugundua yale mambo mabaya na kuiepuka. Kwa hiyo ina maana kwa mwaka huu tutayagundua yale mambo yaliyo mabaya na kuweza kuyaepuka. Kumbe tukiyagundua yale mambo yaliyo mabaya na tukuweza kuyaepuka, ndipo hapo ambapo tutakuta ya kwamba watu wanaweza kufanya nini? Watu wanaweza kutusifia, watu wanaweza kutuinua, na Mungu mwenyewe pia ndio hapo ambapo atafanya nini? Atatuinua, kwa sababu tunaenda sawasawa na mapenzi yake, tumeyakataa yale mambo yaliyo mabaya. Lakini ukisoma kwenye Biblia humo kuna mifano mingi tu ambayo tunaona watu wengi sana walitenda kwa busara. Sijui mnamkumbuka Yesu, Mnamkumbuka Yesu kwenye ule mfano wa yule mwanamke yule kahaba aliyekuja pale kwake, pamoja akaenda kwenye ile nyumba ya Mafarisayo. Wakaenda pale, kale kama mwanamke si mnakaona kalivyoingia kwa style. Kakaenda kakakaa nyuma ya Yesu. Kaka kanadondosha machozi yake kwenye miguu yake. Si ndio Biblia inatuambia hivyo? Alafu kanachukua nywele zake kanajifuta pale. Hivi si kama kwa sasa hivi tungesema kwamba kanamtega Yesu. Aka kanamtega Yesu. Alafu Biblia haijaishia hapo eti. Biblia inatuambia kaanza kubusu. Tena busu mololo, kanambusu Yesu miguu. Si mtego huo jamani. Lakini sisi tunasikia Yesu alivyomjibu. Na tunaona kabisa yule Simoni alivyomwazia mabaya. Akaanza kusema, aliwaza tu ndani ya moyo wake. Biblia inatuambia pale ya kwamba Simoni akasema ya kwamba hivi huyu kama angekuwa kweli ni nabii, angejua huyu ni nani anayemgusa, kwamba ni mtu mwenye dhambi. Huyu anayembusubusu angejua ni mtu mwenye dhambi. Lakini tunaona Yesu kwa sababu alikuwa na busara, kwa sababu alikuwa na macho ya rohoni, aliweza kujua jinsi ya kumjibu Simoni na aliweza kujua jinsi ya kumjibu yule mwanamke. Akaanza kwa Simoni, akampa kwanza mfano. Kuna wale watu wawili, mmoja alikuwa anadaiwa hela nyingi sana, na mwingine alikuwa anadaiwa kidogo. Kwa hiyo wote baadaye akaja wakafanya nini? Walikuwa hawana cha kumlipa yule baba aliyekuwa akiwadai. Ukuta aliwaongezea na mikungu ya ndizi pia hawakuweza kulipa. Kwa hiyo akawasamehe wote wawili na akamuuliza Simoni ya kwamba ni nani ambaye amesamehewa sana? Simoni akasema yule ambaye alikuwa anadaiwa zaidi. Bwana Yesu akamwambia kwamba umejibu vema. Unaona, Bwana Yesu hakutaka kumwambia yule Simoni ya kwamba hivi kwa nini wewe kila saa unafikiria mambo ya ngono tu, unaniwazia kwamba mimi naweza nikaanguka na huyu mwanamke. Alimjibu kwa busara. Akaja akamjibu tena yule mwanamke kwa busara, akamwambia hebu nenda zako, kwamba dhambi zako zimefanya nini? Dhambi zako zimesamehewa. Mimi na hakika kabisa yule mwanamke aliyotoka pale kwa lile jibu hakuweza kuendelea kutenda dhambi. Kwa hiyo ukiwa na busara ndani yako itakuongoza pia hata kuweza kugundua hisia za watu wengine na kuwajibu vile sawa sawa na jinsi ambavyo inapasa kuwajibu. Hautawafikiria mambo yaliyo mabaya. Sawa sawa wajukuu zangu. Kwa hiyo kuna mifano mingi tu ambayo tunaweza kuiona katika ile Biblia. Hata ule mfano wa ile talanta, si mnakumbuka? Yesu yule mtu aliyewapa talanta zake akaenda safari ya mbali, akawapa watu watatu talanta, mwingine tano, mwingine mbili, mwingine moja. Wale yule watano na mbili tunaona kwamba walienda wakafanya nini? Wakaziweza kuzizalisha. Lakini hao wengine hawakuweza kufanya nini? Huyu wa moja alienda akaichimbia. Kwa hiyo yule wa tano na mbili tunaona walitenda kwa busara. Kwa hiyo tukiwa na busara ndani yetu, hii busara ndio ambayo itaweza kutuongoza tutende vile sawasawa na Mungu ambavyo ametaka tutende. Sawasawa wajukuu zangu. Aha.
Twende, mimi nimechoka mgongo.
Basi tutasaidia kuingiza vitu ndani.